Maana Baraka Addison Mpenja kitendawili.
Tega.
Nani amepanda juu ya mpira?
Leo baada ya muda mrefu sana nimeona Bernard Morrison. Wow. Super Ben. Sababu yake imefanya vitu na alivyoingia yeye ndo kasababisha goli la kwanza nafungwa na Jezi Moloko baada ya mechi nzuri sana ambayo Polisi wameionyesha dhidi ya Yanga. Unajua, to be honest, kucheza na Yanga uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga hii. Yaani kuna Yanga afu kuna Yanga hii. Ni ngumu sana.
Tofauti.
Yanga wanacheza popcorn football. Yaani unakula popcorn sio kama mtoto wa Kiswahili wale wa kidosi kidosi kwamba popcorn moja unaangalia movie pale. Ya pili sasa si Waswahili unakuta mimi na 10, 20 movie imefika katikati zimeisha.
Unazipiga zote.
Kwa hiyo Yanga wanacheza mpira wana enjoy. Ni kama wako baharini, upepo unapuliza, mziki kwa mbali. Yaani wana raha, yani wanacheza mpira mkubwa sana na Polisi ilicheza vizuri mno. Usichokijua, Papa Mwinyi Zahera ni miongoni mwa makocha bora na anajua sana kupangilia timu kimbinu na kiufundi. Nazungumzia kocha msaidizi wa zamani wa timu ya taifa ya Congo DR chini ya Florent Ibenge, au sio? Moja kati ya makocha bora kabisa Ibenge anasaidiwa na Mwinyi Zahera, timu ya taifa ya Congo, kashashiriki AFCON, kashashiriki CHAN. Fikiria level ya kocha wa namna ile. Hii Polisi inayocheza leo sio Polisi ambayo imekuwa ikifungwa fungwa. Wamepoteza mechi lakini wamecheza vizuri sana. Wamezidiwa quality. Yaani kichwa wao walikuwa nyuma kwenye ubora, Yanga wako bora kila eneo. Hata sababu zinavyoingia unaogopa. Anatoka Feisal anaingia Faridi, anatoka sijui nani anaingia Morrison, anaingia Aziz Ki, nje ndani, yani ndani mtiti, nje mtiti.
Nzito.
Mashine inatoka inaingia mashine. Yanga wana enjoy sana na wako kwenye prime, yani wako kwenye prime. Acha wafurahi, mpira huko kwao.
Tupitishe sasa kwenye safari ya kutangaza yale magoli matatu ambayo tumeyashuhudia leo. Goli lile la Fiston Kalala Mayele, goli la Jezi Moloko pamoja na lile la mwishoni kabisa la Clement Mzize.
Goli la kwanza la Jezi Moloko, it was a bit like surprise, unajua. Ilikuwa ni soon baada ya kipindi cha pili kuanza. Mianza tu dakika kama moja hivi, dakika 46. Yanga akafanya counter attack, Morrison akaingia na nilikuwa mpira wake wa kwanza tu, akaingia ndani kama anapiga akaiflip, akaingia akaflip cross, mdondo sinzia, yani nadunda hivi nadundia pale. Moloko Jezi anakwenda ku press mpira unaingia, anafungua ngome ya Polisi ambayo ilikuwa bora sana. Of course ilikuwa ni goli zuri ambalo limepikwa na Bernard Morrison ambaye amecheza vizuri sana dakika alizoingia leo. Na Jezi Moloko alikuwa na mechi nzuri kiasi, haikuwa bora sana lakini amecheza vizuri na amefunga bao, kwake ni faida kwa sababu ni goli la kwanza msimu wa NBC Premier League. Lakini kwangu mimi superb goli la pili ni kama yani, unajua Mayele ni mfalme. Mayele ni raha ya wananchi. Mayele ni kama chumvi kwenye mboga kwa Yanga. Yaani Yanga wakishinda hajafunga Mayele, they are not happy. Tumeshinda lakini hajafunga bwana. Na anafunga goli ambalo mpira ulikuwa kama unawashinda Polisi kwenye kuokoa kigugumizi kwenye miguu. Anakuta mpira anatulia, kama atataka kupiga pasi anafanya slide, Zizu turning. Zizu unamjua eh? Nazungumzia Zinedine Zidane. Ana turn, anaiweka kule, goalkeeper anajaribu kucheza mpira, shuti la moto, mpira unaingia kwenye kamba. Anakimbia watu wakitegemea sasa hivi anashika simu yake, mkono wake anabofya 1 2 3 078.
Watatetea?
Anampigia nani sijui, anaiweka simu anaongea.
Anaongea.
Sasa mimi wakati natangaza nikawaza, kwa sababu sikujua hata ni nini anazungumza nani, lakini kwenye art ya kutangaza mimi nikaassume, hello General Moses Phiri, Mayele hapa.
Kama
Hello Phiri, nina goli la 11 na lead, naongoza kule, naongoza table ya wafungaji bora.
nimekuzidi.
Of course ni art kwenye kutangaza, haikuwa na communication, lakini ukiona sign ya mchezaji ni lazima utafute kitu ambacho kinaweza kikafanana na kile anachokifanya. Kwangu mimi ilikuwa ni kama call, yani wake up call kwa General Moses Phiri kwamba sasa tulikuwa wote 10, ulinizidi assist 2 kwa sababu walikuwa wanatofautiana kwenye assist. Moses ana 2, assist 2, Mayele 1, magoli yote 10. Sasa anafunga goli la 11. So a story ni kwamba anakuwa ni top scorer na lead table. So kwangu mimi ilikuwa ni story kwamba Mayele anampiku Moses Phiri katika orodha ya wafungaji ambaye naye ana mchezo Dhidi ya Geita Gold, pengine anaweza akafunga akarudi pale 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 juu. So ilikuwa ni goli zuri ambayo imefungwa na Mayele na alikuwa ni baada ya muda, maana baada ya kufunga na Dodoma Jiji hajafunga tena na akawa na majeraha kidogo, kakosekana kwenye mechi kadhaa hivi na leo anafunga goli, wananchi wameenjoy, wakatetema kwa niaba yake, maana yake wakaona haitoshi, wakatetema jukwani. Goli la tatu fantastic. Mimi namuona yule Clement Mzize, yani sijui, lakini namuona striker mzuri sana mzawa ambaye atatusaidia kama taifa kwa baadaye. Bwana mdogo ni striker, positioning yake, mwili wake, decision yake, kutafsiri haraka matukio yuko bora mno. Wakati anacheza mashindano ya ligi ya vijana ameshaweka kamba sana kule, na jamaa amekaa kistaa, unajua eh? Yaani Mzize amekaa kistaa, yaani ana muonekano, ni ana mwili, amekwenda hewani, ana nguvu, yani ana mwili wa kistriker.
Na muonekano.
Ndio maana wana Yanga wale wanasemaga ana ka Drogba fulani fulani hivi fulani fulani, utembo fulani, tembo Trebil, Didier Drogba, bonge la striker, anafunga goli tena kwa touch ya kwanza, unajua yani kaingia tu wakati Aziz Ki ana set ule mpira, nikawa na mashaka, goalkeeper akawafokea sana wenzake, kaba hapa, akakumbuka kama yule pale ni pabaya, kwamba sasa kafanya kama ile nyingine. Sasa watu wakasema hachelewi kurudia yule, akauflip mpira vizuri mno, goalkeeper akautema second ball, Mzize ameshafika, quick reaction ile ni instincts za striker. Striker unatakiwa kuwa vile, sio mpira unatema goalkeeper huko mita 10 kule unakula kula mahindi, unafuatilia yani pocha chochote kitokea nimo, lazima wazidi wale tuseme defenders wale walinzi, na ndio alichokifanya bwana mdogo, kwamba walinzi wakati wanafikiria mara mbili, yeye ameshafikiria mara nne kwamba huyu akicheza tu nimo, na akafunga goli lake la pili kwenye ligi kuu baada ya kufunga Kagera Sugar mechi dume, leo anafunga goli la pili. Maana yake inazidi kumpa confidence. Nilifurahi kusikia kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze katikati hapa, nafikiri baada ya mechi ya Namungo walimuuliza kuhusu Mzize kwamba unamuonaje labda future yake, akaambia no, yule ni kijana, msitake kumfananisha na Mayele wala kumpa majukumu kama Mayele, ndio kwanza ameanza, ni kijana mdogo, hataki kupewa pressure, mwacha enjoy, akikosea amekosea, akipatia amepatia, msianze kuona kama ni mkubwa ili wamfaidi. Na nafikiri ni backup nzuri sasa ya Mayele, ana magoli sasa matano, sita sasa, sita katika mashindano kwa maana ya Azam Sports Federation Cup na ligi kuu. Sasa fikiria kwa umri wake anafunga magoli kwenye mechi dume kama hii, inazidi kumuongezea confidence. The more you score, the more unakuwa na unataka na unaamini, kwa sababu kocha anakuambia bwana mdogo, no pressure. Wewe utaingia dakika zako 15, nenda kacheze mpira. Umefunga hujafunga, it's okay. Hakuna anayekupa pressure. Ndio maana hata wana yangu hizi mechi hata akikosea, kumemsikia mtu analalamika Mzize bwana, no one is blaming. Wana enjoy.
Hapo hapo kwenye Clement Mzize tunasikia sasa hivi taarifa za usajili kwamba anatajwa Bobos kufika nchini kwetu.
Jaruhanga Bobos,
Unadhani kwamba hawa waliopo hawatoshi na Bobos akija atakuja kuleta nini ndani ya kikosi cha Yanga?
timu bora hairidhiki, timu bora hairidhiki. Hata mngekuwa bora kwa namna gani. Unaamini Yanga haina weakness? Wewe unaamini kwamba Yanga haina udhaifu?
Zipo.
Eh? Timu yoyote duniani ina mapungufu, yaani lazima yawepo, lakini mnayapunguzaje mapungufu uwanjani? Ni quality ya wachezaji, kwamba the more unavyokuwa bora ndivyo unavyokosea kidogo. Kila mtu anakosea, yani no one is perfect kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha ya mpira. Kwenye mpira kila mchezaji anakosea, lakini mchezaji mkubwa anapunguza kukosea kwa sababu ufanisi unakuwa ni mkubwa kuliko makosa. Ndio maana anasema ukiwa bora sana unazuia mianya watu kugundua kama unakosea. Leo hii Messi akikosea, mtu hata kama aliangalia pembeni bwana akisia nani Messi, mtu anakaa Messi akosei bwana. Watu bahati mbaya bwana.
Kwa sababu ya ubora.
Bahati mbaya bwana, Messi akosei, yani ni bahati mbaya. Kwa hiyo hata Yanga pamoja na quality waliokuwa nayo bado wanahitaji wachezaji bora zaidi waingie kwenye kikosi, hata kama ni wawili watatu, labda kwenye position ambazo Nabi ataona zinafaa.
Wewe Farid Musa, habari?
Wewe Faridi wewe, vipi bwana? Unaendeleaje? Uko vizuri?
Niona ile pasi bwana. Haya. Wewe bwana Faridi kijana wangu. Si akatugonga na gari bwana. Hebu tusogee pembeni. Hachelewi, anaweza kutugonga bwana Faridi. Anataka kupiga breka kati ya mafuta. Kiuno. Kwa hiyo nilichokuwa nakwambia ni kwamba Yanga anacheza ligi kuu ya NBC. Sawa eh? Ambao wanataka kutetea ubingwa. Yanga anacheza Azam Sports Federation Cup, wanataka kutetea ubingwa, sio? Yanga anacheza group stage ya CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho barani Afrika. Kote huku unahitaji wachezaji bora na timu bora inatakiwa kitoka bora naingia bora, uwe na uwiano wa wachezaji wanaofanana, kwamba kitoka Mpenja akiingia Latifa, mtu aoni difference kubwa, anaona safi. Kwa hiyo Yanga wakimuongeza mtu kama Bobosi Byaruhanga, miongoni mwa attacking midfielder wazuri mno, yule mwamba mzuri na anapiga mbali, wewe sema Fei anapiga. Sasa kija na Fei, ukiwa na Fei na yule wote wanapiga ile miti.
Kwa maana yeye yuko vizuri zaidi kwenye
Anaweza kafunga goli kutoka hapa na Mbagala, mtu dume. Kwa hiyo ni mchezaji bora sana. Vipers wanamtegemea sana na timu ya taifa ya Uganda The Cranes ni mchezaji mzuri, yani rising star wa Uganda. Kwa hiyo kama Yanga watamsajili, zingatia neno kama watamsajili, watakuwa wameongeza mchezaji bora ambaye anaweza kaja kuongeza kitu kikubwa. Ingawa usajili ni kama gambling, kamari. Anaweza kuwa bora Uganda kaja hapa mambo akawa ni magumu. Kuna wachezaji wengi walikuja hapa wakifanya makubwa sana mataifa yao huko, hata Uganda hapo. Alishawahi kuja hapa mtu kama Dan Serunkuma kama namkumbuka. Kenya, Uganda alishafanya vizuri, akaja hapa mambo akawa ni magumu. Kasha kuja mchezaji kama Juma Balinya kama nakumbuka. Juma Balinya ile Yanga kidogo ambayo ilikuwa imeyumba yumba kiuchumi, hakuperform vizuri, lakini kwa alikuwa ni top scorer. So unaweza kufanya, anaweza kaja hata hapa Manzoki pengine asifanye vizuri. So sio kwamba kila aliyekuwa bora akienda kila sehemu anaweza kuperform. Mpira una muda, una mazingira. Anaweza kaja hapa ikamchukua muda sana kuingia kwenye mchezo, but kwa maana ya quality, ubora, Bobosi ni bonge la mchezaji, na Yanga wakimsajili, kama atamsajili, watakuwa wamelamba dume la hivi.
Asante.
Nakushukuru sana.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh!